Mahakama ya Hakimu Mkazi wilaya ya Njombe imemhukumu Jonas Lufumbilo mwenye umri wa miaka 29 kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kubaka mtoto mwenye miaka 12 na Jackson Makweta mwenye umri wa miaka 26 kifungo cha maisha jela kwa kosa la kubaka na kumlawiti mtoto mwenye miaka 14. Washtakiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo mapema mwaka huu katika maeneo tofauti ya wilaya ya Njombe. Hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa wa Njombe Matrida Kayombo amesema washtakiwa wamefanya kosa la ubakaji kinyume na kifungu cha sheria namba 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili sambamba na kifungu namba 131 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2002. Amesema kwamba kosa la ulawiti likifanywa kinyume na kifungu cha sheria namba 154 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya 2002. Katika kesi namba 17 ya mwaka 2023 inaeleza tukio la ubakaji lililofanywa na mshtakiwa Jonas Lufumbilo tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2023 katika kijiji cha Kidegembye ambapo alimbaka binti mwenye umri wa miaka 12, mwanafunzi wa darasa la 4 aliyemchukua na kwenda kumbaka katika shamba la miti lililopo kijijini hapo. Katika kesi namba 52 ya mwaka 2002 inayomhusu Jackson Makweta mwenye umri wa miaka 26 ambaye ameshtakiwa kwa kosa la kumbaka na kumlawiti msichana mwenye umri wa miaka 14, tukio alilolifanya katika kijiji cha Isitu kata ya Ninga. Hakimu Matrida Kayombo amesema mshtakiwa alimkamata mtoto alipokuwa anaelekea kanisani na kumziba mdomo huku akimvuta katika shamba la chai kabla ya kumbaka na kumlawiti. Washtakiwa wote wawili wamekutwa na hatia baada ya mahakama kuridhishwa na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo na waathirika wa tukio pamoja na taarifa ya uchunguzi, jambo lililofanya upande wa waendesha mashtaka ulioongozwa na Magdalena Hwelo kuomba mahakama itoe adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine, na ndipo hakimu Matrida Kayombo akatoa hukumu kwa Jonas Lufumbilo kwenda jela miaka 30 kwa kosa la ubakaji na Jackson Makweta miaka 30 jela kwa ubakaji na kifungo cha maisha kwa kosa la ulawiti. Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.